Jina langu naitwa Rajabu Mohamed Saidi, ama jina la kazi naitwa Rijo Voice. Mimi ni mwanamuziki, naweza kujiita mwanamuziki mpya kidogo katika bendi hii ya Msondo Ngoma, japo si mpya sana, maana yake kwa miaka ambaye niko Msondo na kwa umri wa Msondo, nikisema ni mpya nitakuwa niko sahihi, maana Msondo ina miaka 60 na mimi tayari ndio kwanza nina miaka 7 kuelekea kwenye 8. Kwa maana hiyo naweza kujiita mpya. Muziki wa dansi kwa sasa hivi mimi naona unakuwa ama unataka kurudisha hadhi yake kwa namna moja au nyingine, japo kuna matatizo ama mapungufu mawili matatu yapo kulingana na namna ambavyo sasa hivi kidogo utandawazi umekuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wanaangalia zaidi nguvu ya promotion kuliko uwezo ama uzuri wa kazi. Hiko ni kitu ambacho kinaangaliwa sasa hivi, na ndio maana kama muziki wa dansi unaonekana kama unalala, kwa sababu muziki wa dansi ni muziki wa kweli. Sasa kulingana na ukweli uliokuwepo katika muziki huu, wanafanya ama tunafanya tukiwa tunaamini kitu tunachokifanya ni bora, lakini mara nyingi kwenye swala la promotion kidogo katika muziki wa dansi tuko nyuma sana, tuko nyuma hususan katika mitandao ya kijamii, na hiki ndicho ambacho kinafanya muziki wa dansi usionekane kama ni muziki mkubwa sana, lakini ukweli kwa sasa hivi kuna baadhi ya bendi naona zimeanza kuinuka, ikiwemo kama bendi yetu ya Msondo Ngoma. Katika huku social media tayari tuna account zetu za Instagram, Facebook, YouTube na platform tofauti tofauti kwa ajili ya muziki wetu kama bendi. Kwa hiyo kupitia hilo niseme tunaanza kuona matarajio mazuri katika muziki huu wa dance. Tungo mara nyingi ndiyo moja katika ngao kubwa sana ya bendi hii ya Msondo Ngoma, kwa sababu tangu enzi na enzi ukitazama kina Kazamoyo, kina Ajali huko nyuma nyuma kwenye Manuta huko kwenye Majuata, utakuja kugundua kwamba kuna tungo ambazo ziko sahihi sana. Unaweza ukasikiliza wewe ukiwa na mtoto wako ama na baba yako ama na mama yako, lakini kuna baadhi kidogo wamekuwa tofauti. Unaweza ukasikia wimbo mpaka ukawa unaogopa kusikiliza na mtu ambaye unamheshimu. Kwa hiyo sisi tunalinda sana huo mpaka, na ndio maana hata leo hii hizi nyimbo zetu mpya ambazo tunaziachia, kwa mfano kama wimbo Shukrani ya Punda, utagundua ni tungo ambayo anaweza akasikiliza mtu yoyote. Lakini kama sasa hivi tuna wimbo kama Ujapo Hujaumbika wa kwake Karama Legesu, unaweza ukasikiliza. Tuna wimbo kama Mke wa Mtu Sumu. Mimi mwenyewe pia nina wimbo unaitwa Jiulize. Nazungumzia mtu ambaye anakuwa kila kukicha yeye anabadilisha wapenzi, awe mwanamke ama mwanaume. Anatakiwa ajiulize kwamba ndani ya mwaka mmoja ana mahusiano si chini ya matano masita, kitu ambacho hakiko sawa, unakosea wapi? Hiko ndio kitu ambacho tunakitunga. Kwa hiyo ukitazama tungo kama hii, hata mtoto wako unaweza ukamwambia jiulize mwanangu, kwa nini leo umeniletea mkwe huyu, kesho unaniletea mkwe yule, kesho kutwa mkwe yule, nitampokea yupi na kwa nini iwe hivyo? Jiulize, unakosea wapi? Ni wewe ndio unawatendea ubaya wanakuacha, ama ni wao ndio wanakutendea ubaya unawaacha? Na kama wanakutendea ubaya, maana yake wewe hauko sahihi katika uchaguzi. Kwa hiyo tungo za Msondo ni tungo ambazo zinalenga namna ya kuelimisha na namna ya kufocus kwamba hata kesho na kesho kutwa watu waendelee kuenjoy muziki mzuri wenye maadili mazuri. Ushauri wangu, nafikiri nguvu kubwa sana imewekwa katika muziki wa Bongo Flava. Hata ukitazama shows kubwa kubwa za ambazo zinafanyika hapa nchini za wanamuziki wa Bongo Flava zinakuwa zina hadhi ya hali ya juu sana, lakini show za muziki wa dance kwa kweli niseme kweli kabisa kwamba haziwekewi ule umaalum, chache mno, na zinaweza zikatokea kwa mwaka mara moja ama hata miaka miwili mitatu mara moja. Kwa hiyo niseme tu, huu muziki kwanza ni muziki ambao unaajiri watu wengi. Kwa mfano, bendi kama Msondo ina wanamuziki 24 kama sikosei. Maana yake ukisupport bendi basi umesupport sio mtu mmoja, si chini ya watu watano, si chini ya watu 20 mpaka 30. Kwa hiyo mimi niwaombe sana serikali itie nguvu huko, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba nguvu yao bado haijakuwa kubwa kwetu, na ndio maana tunashindwa hata kuvuka mipaka ya nje ya nchi. Kusikia leo tunagombania kama tuzo za Grammy, kusikia leo tupo katika sijui labda, yani kuna zile matuzo makubwa makubwa ambayo yako nje ya nchi. Huwezi kusikia bendi ya Tanzania imeshiriki. Utasikia tu labda Diamond Platnumz, utasikia Alikiba, utasikia Harmonize, lakini huwezi kusikia tuzo kubwa kubwa za kimataifa imeshiriki bendi ya Kitanzania. Kwa hiyo hili ni kwa sababu tu nguvu tunayogewa na serikali, uwekezaji unakuwa ni mdogo, tunashindwa kufanya video kubwa, tunashindwa kufanya audio katika studio ambazo ni kubwa, mastering za nyimbo zetu zinakuwa hazina ule ubora unaotakiwa.
Hata kama unasikia vizuri, lakini unaporudi katika viwango vya kimataifa unakuta bado tuko chini. Kwa hiyo niwaombe sana serikali, kama kuna uwezekano mtie nguvu sana kuweza kupata studio nzuri yenye kuweza kufanya mastering ambayo ikipelekwa kokote wimbo uwe katika hadhi ya kimataifa, lakini pia video vile vile tupate kali ambazo zinaweza zikapigwa kwa MTV mawapi mawapi. Ndio hasa lengo la tunalowaomba serikali watusaidie hilo. Kwenye mitandao ya kijamii mimi napatikana kama Rijo Voice Instagram, unanipata kama Rijo Voice, Facebook unanipata kama Rijo Voice, TikTok pia unanipata kama Rijo Voice, na karibu nina kazi zangu binafsi zinapatikana katika platform zote. Yaani wewe ukikaa ukitaka kumjua Rijo Voice kiundani, ukisearch tu kama ni Google, kama ni TikTok, kama ni Audiomack, kama ni Boomplay, kama wapi, utaona kazi za Rijo Voice ili kumjua zaidi na kuweza kuelewa namna ambavyo anafanya kazi yake. Na kukaribisha sana.